Mtazamaji wa EATV saa moja, inasikitisha na inaogofya kwa kiasi fulani. Ni hivi punde tu siku ya leo watu watatu wamepoteza maisha katika eneo hili la machimbo ya CCM Murieti. Pamoja nami nipo na miongoni mwa mashuhuda ambao wameshuhudia tukio hili la kuhuzunisha, na yeye ameshiriki moja kwa moja katika kuhakikisha zoezi la kutoa miili ya watu hawa watatu ambao wamepoteza maisha linakwenda kwa ukamilifu kwa 100%.
Haya ni mambo ambayo tumeshazoea, inatokeaga. Ni jambo tu la mtu amekuja, labda hiyo muda ambao amekuja akachimba, kwa sababu ya machimbo tunaona ilivyokuwa inavyochimbwa inakuwaga ina nguzo, unakuta labda ile nguzo ilivyokuwa inachimbwa ikalemea, ndo mzigo ikaanguka. Kujua kama mzigo inaanguka, kwa sababu hii ni moramu hii. Hii moramu haikujilishagi kama inakuja, ile inakatikaga tu pa inakudondokea tu hapo na hapo, huwezi kupiga hata hatua.
Tunachimba kwa kutumia sururu. Sasa walivyoingia kule hawakutazamia kama ile ngeme imekatika. Hawakuchukua tahadhari ya aina yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa watano, wamekimbia wawili, wakabaki watatu. Kwa hiyo ile ngeme ilivyoshuka ikawa hamna namna kutoka kule ndani. Ndio kifusi kikaja kikawadondokea pale. Inasikitisha na inaumiza. Hatuna namna.
Kutokana na uzito na jambo lenyewe, mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Mtanda naye amefika hapa na kuzungumza na wananchi, lakini akitoa rai kwa wakazi na wote wanaoshughulika katika machimbo haya kuchukua tahadhari ya kutosha.
Lakini ukienda pale chini utaona baadhi ya wananchi wakiwa wanaendelea kuchimba. Kwa hiyo jeshi la polisi, mamlaka ambayo inajihusisha hapa ya madini na NEMC, endeleeni sasa kufanya doria katika maeneo ya machimbo haya na machimbo mengine ya Moshono, sijui wapi huko, ambayo yalishazuiliwa na serikali, ili wale wanaobainika kuendelea kuchimba wakamatwe na wafikishe kwenye vyombo vya dola.
Nikiripoti kutoka hapa katika machimbo haya ya Moram CCM Murieti, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mungu azilaze mahali pema peponi roho za vijana hawa watatu ambao wamepoteza maisha yao katika eneo hili katika harakati za kujitafutia kabisa riziki ya kila siku.